Habari, kwa jina naitwa Dr. Living Kimario kutoka katika Polyclinic ya Medikea iliyopo Makumbusho, Dar es Salaam. Leo katika mada yetu tutapenda kuongelea kuhusu sepsis kwa watoto au kwa jina lililozoeleka zaidi damu chafu kwa watoto. Katika mada yetu hii tutaenda kuongelea mambo saba. Jambo la kwanza tutapenda kuongelea kuhusu nini maana ya damu chafu kwa watoto au sepsis kwa watoto. Sepsis kwa watoto au damu chafu kwa watoto ni ugonjwa hatari katika mwili wa mtoto unaosababishwa na mwili kushindwa kupambana au kupigana dhidi ya vimelea vya magonjwa katika mwili wa mtoto na kusababisha madhara au hata kifo kwa mtoto. Sepsis kwa mtoto ni moja kati ya magonjwa yanayosababisha vifo vingi duniani. Zifuatazo ni sababu zinazoweza kusababisha sepsis kwa mtoto au damu chafu kwa mtoto. Sababu iliyo kuu zaidi ni vimelea vya magonjwa katika mwili wa mtoto, na vimelea hivi vinaweza vikawa bakteria, virus au fungus. Tukianza na bakteria, kuna aina ya bakteria tofauti tofauti ambao wanaweza kusababisha sepsis kwa mtoto. Mfano wa bakteria hawa ni kama Streptococcus, Staphylococcus na Meningococcus. Hawa ni baadhi tu ya bakteria ambao wanaweza kusababisha infection kwa mtoto. Tukija upande wa virusi au virus, tunaweza tukamkuta kama influenza virus, anaweza pia kusababisha sepsis au damu chafu kwa mtoto. Zifuatazo ni tabia za hatari ambazo zinaweza kusababisha sepsis kwa mtoto. Tabia hizi za hatari ni kama usafi duni. Katika usafi hapa tutaongelea kuhusu usafi wa mazingira na usafi wa mtoto kwa ujumla. Mazingira ni kama usafi katika mazingira ya choo au usafi katika mazingira yanayozunguka nyumba. Usafi kwa mtoto ni pamoja na usafi ambapo mtoto mwenyewe anashindwa au mzazi au mlezi hujamfundisha mtoto jinsi ya kunawa mikono vizuri anapokuwa anaenda chooni kabla na hata baada ya kula. Tabia nyingine ya hatari ni pamoja na kutopata chanjo kwa wakati kwa watoto. Wazazi wengi kulingana na imani tofauti tofauti wameshindwa kuwapeleka watoto wao kupata chanjo ambazo zinaweza kuwasaidia kupata kinga dhidi ya magonjwa tofauti tofauti. Tabia nyingine ya hatari ni lishe duni. Kutokana na lishe duni, mtoto anashindwa kutengeneza kinga zake mwenyewe ambazo zinaweza kumsaidia kupigana dhidi ya magonjwa mbalimbali katika mwili wake. Kwenye lishe duni tunaongea hasa kuhusu mambo ya utapiamlo, ambapo unakuta mtoto anashindwa kupata virutubisho kama protini kwa ajili ya kutengeneza kinga zake mwilini. Tayo ni madhara ya sepsis kwa mtoto. Kifo. Unaweza ukampoteza mtoto wako kwa kutokupata tiba sahihi kwa ajili ya kutibu sepsis. Mtoto anaweza akapata degedege. Degedege ni hali ambapo mtoto anapata vimelea vya magonjwa katika ubongo na kusababisha madhara kutokea katika mwili wake. Damu kupungua. Sepsis kwa mtoto unaweza kusababisha pia damu kwa mtoto kupungua na kumfanya apate shida ya kupumua na hata kupoteza maisha. Zifuatazo ni njia za kujikinga dhidi ya sepsis kwa mtoto. Njia ya kwanza ni lishe bora. Mtoto anapopata lishe bora yenye virutubisho sahihi kama protini na makundi mengine ya chakula kama matunda pamoja na mboga mboga za majani, humsaidia kuimarisha kinga yake ya mwili na kumwezesha kuweza kupigana dhidi ya magonjwa. Usafi bora. Tunapotunza mazingira yetu, mfano ya chooni, hata mazingira yanayotuzunguka, na kuwafundisha watoto wetu jinsi ya kunawa mikono kabla na hata baada ya kwenda chooni, kabla na hata baada ya kula, huweza kuwasaidia kujikinga dhidi ya magonjwa kama sepsis. Kupata chanjo. Chanjo humsaidia mtoto kuweza kuimarisha kinga yake ya mwili na kuweza kumsaidia kujikinga dhidi ya magonjwa ambayo anaweza akayapata na kujikinga dhidi ya magonjwa hayo. Ni vizuri ufike katika kituo cha afya ili kuonana na mtoa huduma wa afya ili apate kumpatia mtoto matibabu yaliyo sahihi kulingana na hali aliyo nayo. Lakini ningependa tu kusisitiza utambuzi wa mapema wa dalili za sepsis utawezesha kumsaidia mtoto kupata matibabu ya mapema yaliyo bora. Hivyo ninawashauri wazazi, kama nilivyoelezea katika dalili za sepsis kwa watoto, ni vema kwenda katika kituo cha afya Kukutana na mtoa huduma ili kupata matibabu yaliyo sahihi. Kwa wewe mzazi uliotingwa na majukumu, kama nilivyoelezea kuhusu dalili za sepsis kwa mtoto, karibu kupakua application yetu ya Medikea ambapo unaweza ukaonana na daktari moja kwa moja na kumshirikisha tatizo ambalo mwanao analo na kuweza kupata majibu sahihi. Pia tuna kliniki ya watoto kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na pia unaweza ukaweka miadi ya kuonana na daktari bingwa kila Alhamisi. Karibuni sana Medikea kupata huduma zilizostahili.